إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. رواه البخاري. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wameikuza heshima ya Muislamu na kuwakataza Waislamu kuudhiana baadhi ya wao kwa wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika yale anayopaswa Muislamu kusifika nayo, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kikweli kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika kutokamana na ulimi wake, bimaana asiwatusi na kuwasengenya na kueneza umbea na mengineo katika madhambi yanayofungamana na ulimi. Wayadihi, na kadhalika Muislamu wa kikweli ni yule ambaye ndugu zake Waislamu watasalimika kutokamana na mkono wake, asiwapige kwa dhulma, asiwafanye chochote katika maasi yanayofungamana na mkono au viungo vyake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo akalitilia mkazo katika Hajjatul Wadaa alivyowahutubia masahaba wake, akawapa maneno mazito na kuwaambia, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba na kuwaekea wazi, kullu almuslimi ala almuslim, kila muislamu kwa muislamu mwenzake, haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, ni haramu kuingilia damu ya mwenzako ukaimwaga. Kadhalika ni haramu kuingilia mali ya ndugu yako muislamu ukaila kwa haramu. Kadhalika ni haramu kuingilia heshima ya ndugu yako muislamu bila ya haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo akaliweka wazi katika hadithi nyingi. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah ayu al-islam afdalu. Sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kama fi sahih alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu gani ndiyo mbora zaidi? Qala sallallahu alaihi wasallam, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Uislamu bora na Muislamu mbora kabisa Ni yule ambaye ndugu zake Waislamu watasalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kuhusu suala hili la kuwaudhi waumini waume na wake basi na chochote walichokifanya, kuwa hawa wamefanya dhulma kubwa na dhambi na makosa yaliyo wazi. Ibadallah, kwa hivyo heshima ya Muislamu ni adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kwa yeyote katika Waislamu kuvunja heshima ya ndugu yake Muislamu. Kadhalika haifai kumuudhi ndugu yake Muislamu kwa aina yoyote ya udhia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عباد الله، udhia uko na vigawanyo vingi sana, au kuna njia nyingi ambazo mtu aweza kumuudhi mwenzake, lakini nitawahadithia kwa udhia ambao umeenea leo, nao ni udhia wa kutumia as-sihr wal billah katika kuwaudhi Waislamu. Ni mangapi katika majumba ya Waislamu leo yamevunjika kwa sababu ya wale waliowafanyia sihr? Ni wangapi wanaoumwa katika miili yao, walia kwa maumivu kwa sababu ya sihr, bali kufikia mpaka wengine akili zao kuwaruka. Na huu ni katika udhia mbaya, kwa sababu kitendo cha sihr ama uchawi ni katika madhambi makubwa ambayo humuangamiza mja anapoyafanya. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake, jiepusheni na madhambi saba makubwa yanayoangamiza. Almubiqat ay almuhlikat, madhambi yanayoangamiza. Masahaba wakaingiwa na hofu waliposikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Rasul Allah wama hun, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, ni yapi hayo madhambi yanayoangamiza ili wajiepushe nayo? Faqala sallallahu alaihi wasallam, ashirku was-sihru wa aklu riba ila akhir alhadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwatajia dhambi ya kwanza aliyoitaja ni ya shirk, kisha tizama uovu wa dhambi ya sihr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja kuwa ni dhambi ya pili katika dhambi zinazomwangamiza mwanadamu. Wasihru ibadallah lahu haqiqa, na sihr ilivyo katika i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa lina uhakika, bali huweza kusababisha mpaka mtu kuuawa kwa sababu ya kufanyiwa uchawi. Ibadallah, jambo hili la sihr, ibadallah, limeenea katika mujtama, na miongoni mwa sababu kubwa lilosababisha hilo ni wengi katika watu kuwa na imani dhaifu, bali na ujinga ulioenea wa watu kutoifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ni jambo ambalo hakuna yeyote aweza kulikataa kuwa sasa hivi ukitoka ukitembea barabarani utapishana na mabango mangapi Yanayokuonyesha mpaka nambari za wale wachawi na yale mambo wanaoyatangaza kuwa wayafanya. Wengine wakaenda kwao kwa kutojua, wakidhania kuwa watapata kheri. Kheri gani utaipata kwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu Musa alayhi salatu wassalam alivyowaambia wachawi wa Firaun, ma ji'tum bihi sihr inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amala almufsidin. Musa alayhi salatu wassalam akawaambia wale wachawi, huo uchawi mliokuja nao Allah subhanahu wa ta'ala ataubatilisha. Inna Allah la yuslihu amala almufsidin. Allah subhanahu wa ta'ala hazitengenezi kazi za watu waharibifu. Akawaita Allah subhanahu wa ta'ala waharibifu. Watarajia kheri gani wakati Allah subhanahu wa ta'ala akitaja katika kitabu chake asema, wala yuflihu sahiru haythu ata, hawezi kufaulu mchawi vile atakavyokuja. Vipi watarajia kheri kwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia namna wanavyoamiliana na mashaitani, qala subhanahu wa ta'ala, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha kitendo cha kujifunza uchawi na kuusoma uchawi, bali na kuutekeleza uchawi, na akaita kitendo hiki kuwa ni kufur. Na tufahamu ndugu zanguni Waislamu kuwa mchawi hamiliki madhara wala manufaa isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Hawana uwezo wa kukuletea madhara yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanachojifunza kitawadhuru wala hakiwanufaishi chochote. Ibadallah, ibadallah, hawa watu kuwajilia tu na kuwauliza jambo na ukawasadikisha, wamkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kile alichoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man ata kahinan au arrafan fasalahu an shay'in fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuwauliza tu kuhusu jambo ukawasadikisha katika kile wanachokisema, umekufuru kile alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mola wake. Vipi utafaulu kwenda kwa watu kama hawa? Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi, pamoja na kuwa wengi katika watu wamezama katika hili jambo, kwa sababu wale wachawi huja katika mandhari ya kuwa ni walimu, huja katika mandhari kuwa ni mashekhe, lakini ukweli wa mambo watumbukiza katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na katika madhara ambayo watajutia hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, chunga, wallahi hakuna kheri utakaoipata kutoka kwao, wakati Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala ashakwambia wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Nas'aluka ya hayy ya qayyum ya dha al-jalali wal ikram an takfina sharra as-sahara. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف كل مسحور برحمتك يا ارحم الراحمين، وصل اللهم على.